Sababu ya ujuaji wa makanisa ya leo, lakini kwa ajili ya dhambi iliyotawala makanisani, wakifika pale wanatafuta negotiation, wakifika pale wanatafuta suluhu. Wewe nakwambia Mungu ana suluhu na wewe. Mwanadamu unaweza ukawa na suluhu na Mungu, unakaa chini mnaongea naye, agizo, unaanza kufikiria na kuleta mambo ya kubishana. Jua Mungu. Tukitaka tupokee baraka, tuache kunena watumishi wa Mungu vibaya. Ukitaka kuinuliwa, nyenyekea chini ya mtumishi wa Mungu. Watu wako hapa na huduma, lakini huduma zao ni kama zimekuwa jiwe. Rudi jiwe aliongezeki. Wakati mwingine jiwe likipigwa na jua linapasuka, linameguka meguka vipande vipande. Huduma za watu zinateketea. Watu mko hapa ni watumishi wa Mungu wakubwa. Mama, nifunulie kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 12, Hesabu sura ya 12. Tuone mfano wa watu fulani ambao waliokuwa na mtumishi wa Mungu na Mungu akaanza kunena nao, kuwatumia. Hawakujua ni mafuta chini ya mtumishi wa Mungu aliyesimamishwa mahali hapo. Nao mabega yakainuka, wakaanza kuwa na mdomo uliosonga mbele. Waulize walifanya nini? Mungu aliwafanya nini?